Wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia tena na tena tuwe wenye rahma na utulivu kwenye ulinganiaji. Mtoto wako mdogo akikosea, ukimfokea hakubali haki. Anaweza akafanya kwa shingo upande kwa ajili yako, kuhofia usimpige, lakini hujamkinaisha. Njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wote tunaomba pepo, tunatafuta pepo, na pepo ya Mwenyezi Mungu imeumbwa, njia yake ya kuifuata imeumbwa na makare na kitu ambacho nafsi inakarihisha. Usidhani pepo utaipata kwa rahisi. Pepo ya Mwenyezi Mungu ni rahisi na ni ngumu kuipata. Rahisi ukiifuata njia, ngumu ukisikiliza watu. Ndugu zangu katika imani, fitna imedhihiri sasa hivi. Sasa hivi fitna mbaya imedhihiri. Watu wamekuwa kana kwamba wamepewa dhamana ya pepo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Allah amemsamehe madhambi yaliyopita na madhambi yajayo. Ana pepo. Pepo ya Mwenyezi Mungu haifunguliwi mpaka Mtume Muhammad asimame. Guarantee Mtume ana pepo tena Firdaus al-A'la. Lakini Allah anamwambia inma alayka albalagh wa alayna alhisab. Juu yako Mtume Muhammad kufikisha, hesabu na hukumu ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu ambaye alikuwa akiletwa mno kwa Mtume, akilewa mno, anachapa bakora mno, akasema mmoja wao, Allahumma al'anhu wal'iyadu billah ma akthara ma yu'ta bihi. Mara ngapi wewe anaitwa kila siku anachapwa yeye tu, Mwenyezi Mungu amlani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia hapana, hakika huyu anampenda Mwenyezi Mungu na anampenda mtume wake. Manhaj Muhammadi, manhaj ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusafisha wala si kukata, kwa sababu kukata ni manhaj ya Khawarij na manhaj ya kusafisha, mitume walikuwa wakitumwa kwa watu wao na madhambi wanayofanya, na wanaenda wanatukanwa, wanarudi, wanaenda tena, Allah anawatuma tena. Yunus ibn Matta ameadhibiwa na ni fundisho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamezwa na al-hut kwa sababu hakurudi tena. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfundisha mtume wake lazima kuwe na sabr, subira, uvumilivu, lazima uwe na kifua kipana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anamwambia i'dil ya Muhammad, anamwambia Muhammad, fanya uadilifu kwenye ugawanyaji, hujagawanya kwa haki ya Mwenyezi Mungu. Mtume anasema ala ta'manuna ni wa ana aminu man fi sama, hamniamini mimi Mtume Muhammad, na Allah ameniamini akanishushia wahi na ukumbusho na uongofu kwenu. Lakini watu wamesema katika haki ya Mtume, i'dil ma balu ana wa ant, vipi mimi na wewe? Huwezi kutukanwa, utatukanwa, lakini ndiyo njia ya pepo yako, ndiyo daraja inapanda. Hawajamwacha hata Allah Subhanahu wa Ta'ala, faqalu fi haqqi Allah thalithu thalatha. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawajamwacha. Wamesema nini juu ya Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ni watatu, Mungu si mmoja, wamshirikisha. Lakini Allah anamtuma Isa alayhi salam, fikisha ujumbe. Fir'aun hakuna aliyetajabbar watagha mithla Fir'aun, lakini Allah anamtuma Musa alayhi salam, anamwambia yeye na ndugu yake Harun, idhhaba ila fir'auna innahu tagha, baadaye faqula lahu qawlan layyinan rajulun idda'a al-uluhiyya watakabbar watajabbar faqula lahu qawlan layyinan, nimwambie kauli yenye upole, nimvute Firaun. Vipi mimi na wewe? Vipi ndugu yako aliyokosea? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni fitna ambayo safari hii ipo, alikuwa hamtaji mtu, la yuwabbikh ahadan wala yuayir ahadan. Mtume alikuwa hamkosoi mtu mbele ya watu. Usama ibn Zaid kipenzi, hibbu nabii sallallahu alaihi wasallam, watu wa Quraysh wanamtuma, wanamwambia istashfi' kwa huyu mwanamke wa Quraysh ambaye ameiba. Mwanamke ana nasab, ni mtu wa Quraysh, Mtume asimkate mkono. Usama amekwenda kwa Mtume, anajaribu kumwombea msamaha.
Na yeye ameiba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekasirika, uso wake umebadilika. Akamwambia Usama, unaomba msamaha, unamwombea mtu msamaha kwenye had min hududillah? Wallahi lau Fatima bint Abdullah akiiba nitamkata mkono. Lakini Mtume aliposimama hakusema Usama mubtadi' dhal mudhil sahib hawa, alisema ma balu qaumin yaf'aluna kadha wa kadha, vipi watu wanafanya hivi na hivi. Hadithi ya Barira, hadithi ya Aisha, Mtume wamefanya makosa, Mtume amesimama amemuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akasema balu qaumin yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah, vipi watu, na anayezungumziwa yuko mbele yake, hakusema wewe, lakini alisema ma balu qaumin. Hikma na mauidha kwenye kusahihisha kosa iko wapi? Ukinyosha kidole kwa mwenzio, tatu zinakuangalia wewe. Anza na nafsi yako kabla hujaanza na watu. Na hii yote imesababishwa na kitu kimoja, qillatul ilm. Ilmu inayotafutwa haitafutwi kwa njia sahihi, au adamu tadarruj fi talab alilm. Mtu anaona kauli moja anadhani ndio sahihi na anasimama nayo. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema la yahiqqu li ahadin an yatakallama fi dinillah, hakuna haki kwa yoyote kuzungumza katika dini ya Mwenyezi Mungu mpaka ajue masail ma lahu wa ma alayhi. Masail hii masala ina nini na ina nini, kauli ipi, kuna kauli ngapi? Sio moja kwa moja unaruka. Na shida iliyokuwepo sasa hivi, tazababu kabla an yatahasrabu, watu wamechuma matunda kabla ya kukomaa matunda. Matunda hayatolika, itakuwa ni chungu. Talabul ilm ni majd, ni utukufu. Na anasema shair, dababtu lilmajdi wasauna qad balaghu jahda an-nufusi wa alqaw dunahu al-azra wakabadu al-majda hatta malla aktharuhum وعانق المجد من أوفى ومن صبر لا تحسبن المجد تمرا أنت آكله لن تبلغ المجد حتى تلعق الصبر. Usidhani utukufu utaufikia kwa rahisi, hutopata utukufu na daraja ya juu mpaka ule shubiri chungu. Wala huwezi ukapata ilmu na utukufu na daraja ya juu umekaa kitandani unakula tende. Na njia ya Mwenyezi Mungu inahitaji sabr, na inahitaji nasiha, na inahitaji ulfa. Tushikamane, tusiwe wenye kukatana, tuwe wenye kunasihiana, tena nasaha iliyokuwa ya sahihi, si nasaha alanan wa tawbikhan. Hakuna mtu ambaye atakataa nasaha billati ahsan, lakini nasiha ya tawbikh hata mtoto wako wa kumzaa hakubali. Allah Allah biqudwati nabii sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tushikamaneni na njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusiwe wale ambao tumeifuata haki katika njia sio sahihi. Allah anasema kwenye Qur'an kwamba walidhani annahum yuhsinuna sun'a, lakini kumbe wako katika hawiya kama walivyo makhawarij. Mtume anasema mmoja wenu anadharau Qur'ani yake, usiku mzima unasoma Qur'an, usiku mzima unasimama kisimamo, usiku mzima unafanya kwenye ibada, wewe si lolote wala si chochote, lakini ibada si katika mahali yake. Ili ibada taa ikubalike, la budda min almutabaa wal ikhlas, kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alichokileta tukipokee, alichokataza tuachane nazo, tushikamane na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiyo njia iliyonyoka.